Yes, Bwana Petiti, draw imepangwa pale jijini Cairo nchini Misri. Kama mdau wa soka lakini na mwana Simba, umeipokeaje?
Imepokea bie sana na ilikuwa ni draw ambayo huwezi sema kwamba uombee upangiwe na timu gani, ila kuna timu zinaombea zisipangwe na wewe. Ndio level ambayo Simba sasa iko nafikia.
Kwa hiyo kuna timu ambazo zilikuwa hazitamani kukutana na Simba.
Hazitamani kukutana na Simba. Simba yuko poti 1. Poti ya kwanza, ile poti ya kwanza zinakala timu ambazo zina viwango ya juu, zina mapoint nyingi. Sasa hii Simba ni ya 10 Afrika. Simba sasa inaweka poti 1 tangu soka ya Tanzania iko naanza. Haijatokea timu inawekwa poti 1. Ila Simba iko inawekwa poti 1. Kwa zile matimu nyingine zinaombea isikutane na Simba. Kama walikuwa wanaombea wasikutane na Simba, Simba nakala poti 3. Leo hii Simba nakala poti 1. Nani ambaye anatamani kukutana na Simba? Kwa sasa hii ni sisi tunakaa tunaangalia tunakutana na kibonde gani. Yaani sasa sisi tunaangalia kwamba sasa hii Simba kitu ambacho tunaombea tusikutane na timu ya nchi ya mbali ikafanya tukawa na masafari ya mbali. Sio timu mas.
Kwa hiyo kundi lenu ni mchekea sasa.
Sio timu. Sio timu. Sio timu. Sasa hii ni kwamba wapi mbali, wapi panao changamoto sana wa usafiri. Ndio tunaangalia hiyo mainchi. Lakini sio timu masa. Tunakala hapo tuko mimi Zamaleki wa USM Alger na Berkane.
Kane
Basi.
hao ndio wapinzani wenu kwenye michuano hii.
Ndio malevo yetu. Vikweli leo hii Simba nikae tianze kusema eti naogopa kukutana sijui na Malumo. Sijui naogopa kukutana sijui na nani?
Nyimba.
Enyimba kweli? Kitu gani? Te.
Bana, lakini kwanza tuzungumzie hili la Tanzania kwa mara ya kwanza klabu ya Tanzania kuwa poti 1. Kama wana Simba, nyinyi mmelipokeaje?
Tumelipokea kwa uzito ya juu sana. Na hii inaonyesha kuna watu wanaongea tu wenyewe wakubwa, alafu ukubwa wao ukiuliza iko wapi uioni. Ukubwa yenu iko wapi hatuioni. Sisi tunasema Simba kubwa, kafu yenyewe inaonyesha ukubwa wetu. Simba iko mwenye top 10. Simba sasa hivi mwenye mchuano wa Afrika inakala pot 1. Timu ambayo zenyewe zinatazamiwa katika nafasi ya kukamata ubingwa, kuchukua ndoo. Simba imekala pale tangu Afrika iko naanza, hajaitokea. Kuna timu imeshiriki michuano nyingi za Afrika kuliko Simba, ila haijawahi. Ila sisi Simba tumekala pale pot 1. Sisi Simba tuko top 10 mwenye Afrika sasa hivi.
Waarabu wawili hamuogopi? Mnaenda Algeria, mnaenda Tunisia.
Sisi uko Uarabuni ndio watu tunaenda kuweka kambi. Hiyo manchi za Waarabu sisi tunaenda kuweka kambi.
Wamewekeza.
Simba iko nawekeza. Nisikia hata bajeti jinsi tulifanya. Sasa Simba inafikia hatua tunafanya mausajili wa 5B kwenda juu. Budget wa Simba wa matumizi 20 plus B ndani wa mwaka. Zamani haikuwa hivyo. Yaani hata kama wenyewe wanatuzidi, lakini katika hali wa kawaida. Sasa na mtu anakula aliyekula sahani mbili na ambaye amekula sahani moja kwa mchuano mwingine. Zamalek ndio bingwa wa Super Cup, hata kumfunga Ali bingwa wa club bingwa. Imeongeza mvuto.
Tutarajie Simba ikivuna alama ngapi kwenye michezo sita yote? Kwa unavyoona.
Nasema hivi, Simba tukamata alama 11, hata tukiongeza kundi tunajitoa mwenye mchuano.
11, hata mkiongeza kundi mnajitoa.
Tunajitoa.
Kwamba yani si size yenu.
Sio size yetu. Sisi amuna 13 kwenda juu.
Ndio.
Kwa maana 9 wa ndani, nje tuende kuokota sio chini ya alama 4.
Ndio.
Ndio nakwambia.
Maneno hayo.
Tukiongoza kundi na alama 9, tukiongoza kundi na alama 10 tunajitoa. Waende wale hiyo mtu mwingine. Kwa maana mtu ya pili na mtu aliyebuluza mkia.
Yes, usajili ambao umezungumzwa kweli, Elie Mpanzu, michuano yake hii hapa kabla ya kujumuisha katika ligi kuu Tanzania bara. Anakwenda kuongezea nini wekundu wa Msimbazi?
Kwanza ndio mchezaji hatari kuliko mchezaji mwingine yeyote anayecheza nafasi wa striker hapa Tanzania. Ateba anahitaji nafasi moja ili afunge goli. Kuna mchezaji anahitaji nafasi ya 50 ili afunge goli moja. Prince Dube ili afunge unatakiwa afanye vitu gani? Mpaka atolewe amwagiwe maji ya dua ndio anafunga.
Ha?
Yaani unamchukua unamtoa pale unamwagia maji iliyofanywa dua ndio aingie, ndio angalau anafunga goli moja. Wewe ngaisha na Ateba.
Elie Mpanzu
Mashine.
kwa shirikisho.
Mashine. Mchezaji Ulaya walimuona wakamuita mwenye majaribio. Wameshindwa na bei. Sasa yuko Simba.
Kitita kinaongea cha
Elie Mpanzu kabla ya kuya Simba alikuwa na ofa Ulaya. Belgium alikuwa na ofa pia Uholanzi. Walishindwa na bei ya mikuu ya Simba.
Mo
Wenzetu ushaikuona lini wamepata ofa Ulaya? Ofa pekee walikuwa nayo ni ya Mzize ya wapi?
Wydad.
Wydad. Na penyewe pia kuna watu wanasema kwamba huenda ilikuwa ipo.
Wanasema kuna Sweden walikuwa wanawahitaji
Ofa zao hazivuki mpaka wa Afrika. Kibu Dennis alikuwa na ofa Ulaya, Norway.
Norway.
Haya, wenzetu ndio ni tofauti ya Simba na nani. Kwa pale Simba kuna Ulaya, winga Ulaya Norway, winga Ulaya Belgium.
Balai.
Kibu Mpanzu utashindana sisi.
Mbele una Lionel Christian.
Keba na biso. Ona Leonel Ateba.
Moto.
Masalanga. Weka mbali.
Watoto.
Simba eza nzela ya poto.
Bana FC, kwa kumalizia michuano ya shirikisho mwezi wa 11, lakini kuna mchezo dhidi ya Mtani tarehe 19 mwezi huu. Unaambia nini wana Simba kuelekea mchezo dhidi ya Mtani, lakini kuelekea michuano ya kombe la shirikisho?
Kwanza tukamatane, tu watu moya, tu ushirikiano ambao iko natakiwa, tusupport timu yetu. Nikiangalia timu yetu na jinsi ambavyo tunacheza, tunao nafasi ya kushinda machi ya tarehe 19. Na sisi tunapocheza na wale ndio tuzopambola bango. Sisi ndio tunawainua. Unacheza na timu top 10 Afrika. Lazima wakaze wapambane. Akifunga Simba sio tu anaifunga Simba, anaabalisha Afrika nimefunga top 10. Japo haimsaidii kumsegeze kukala pale juu. Kwa sasa Simba naamini hii machi tukamatana, tukitoa support juu ya matimu yetu, ushindi.
Bana, nikushukuru sana kaka.
Merci master.